Tujikumbushe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotoka Maka kwenda Madina. Katika jumla ya vitu alivyovifanya ni akha baina almuhajirina wal ansar, aliwaunganisha Waislamu wa Maka na wa Madina. Ni ishara ya kwamba hata sisi Tanzania, kwa kila mmoja kutokana na mkoa aliyotokea, lakini madam ana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yatakiwa tushikamane na udugu huo umeasisiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunashuhudia magomvi katika jamii ya Waislamu, tunashuhudia matatizo na migogoro katika misikiti ya Waislamu, jambo ambalo linamfanya hata Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubairi bin Ali kuacha yale majukumu ya msingi na kuweza kuyaingilia majambo kama hayo. Lakini tutumie fursa hii na membari hii na siku hii ya leo tuwaambie Waislamu tuondokane na hiyo hali hivi sasa. Migogoro ya misikitini hivi sasa haina nafasi, na kwa mujibu wa utaratibu na kauli mbiu aliyokuja nayo Mheshimiwa Mufti, yajitambue, badilika, acha mazoea. Tujitambue Waislamu, tubadilike Waislamu, tuache mazoea kwa kuyaacha magomvi na migogoro katika misikiti yetu. Badala yake tuwape nafasi viongozi wa misikiti hiyo na tuwashauri vyema katika kuleta maendeleo katika jamii zetu. Ndugu Waislamu, Uislamu ni dinul iktisad, ni dini ya kiuchumi. Hatuwezi kuendelea, hatuwezi kufanya majambo yetu, haiwezekani ikafanyika dawa kikamilifu kama hali za kiuchumi ziko vibaya. Na hilo hata ukilitazama kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alijikita kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha anainua uchumi katika jamii za Waislamu, anainua uchumi kwa watu, anainua uchumi kwa taifa lililomzunguka. Tunajikumbusha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotoka Maka kwenda Madina baada ya kujenga msikiti na kuwaunganisha Waislamu wakawa kitu kimoja, lakini aliwafuata watu wasiokuwa Waislamu na wenyewe pia akawaita sehemu moja ili ashirikiane nao katika mawanja ya kiuchumi na sehemu nyingine, kuhakikisha amani na utulivu unapatikana katika jamii za watu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi katika jamii hiyo. Lakini pia hali za kiuchumi zikaweza kuimarika kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalianzisha soko maalum na kuwaambia watu kwamba hadha suqukum, kwamba hili ndiyo soko lenu, ingieni ndani humo mfanye biashara, mfanye ununuzi, ili kusudi muinue vipato na uchumi katika familia zenu. Uislamu bila ya uchumi hatuwezi kwenda. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulijengea jambo hili imefikia mahala akasema, li an ya'khudha ahadukum ahbula fayahtatib khairun lahu min an ya'tiya an-nasa fasaluhu a'tawhu au mana'uhu, kuchukua mmoja wenu kamba zake akaenda porini na kukusanya kuni, kisha akazileta sokoni na akauza, akapata kipato kitakachomsaidia kuinua uchumi kwake na kwa taifa lake kwa ujumla. Jambo hilo ni bora sana kwake kulikoni kuwafuata watu na kuwaomba, yawezekana wakampa au wakamnyima. Wakikupa ahlan wa sahla, wakikunyima utatengeneza bifu na chuki na kuona kuwa watu hawakuheshimu na hawakujali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni uchumi, ni lazima tujikite katika masala ya kiuchumi na tutafute wataalamu hususan katika ofisi za mabaraza la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tukaribishe Waislamu, tukaribishe wataalamu wa kiuchumi ili waweze kutushauri vyema tuweze kuinua hali zetu za kiuchumi, tuondokane na hali hii. Siku moja Al-Imamu Al-Akbar Al-Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi alipata kuulizwa, mata tusbihu al-ummatu mustaqillatu fi qarariha, hivi ni lini taifa, lini mtu au ofisi ya mtu inaweza ikawa huru kwenye maamuzi yake? Jawabu la shekhe, alimwangalia yule muulizaji kisha akasikitika, akasema maneno machache yafuatayo ya kwamba man lam yaakul min fa'si la yantiqu min ra'si, asiyekula kupitia shoka lake, kwa maana asiyeweza kujijengea Utaratibu na kujiimarisha kiuchumi, hataweza kusema neno kutoka kwenye fikra zake. Hii yote ni kwa sababu ikifikia mahala mtu unafadhiliwa katika kila jambo, basi yule anayekufadhili anaweza akakupangia utaratibu na ukafuata utaratibu huo, hata kama si wa kisheria na Mwenyezi Mungu anauchukia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujikite katika masala ya kiuchumi ili tuweze kuondokana na hali hii. Lakini yatutosha sisi kama Waislamu, zile nguzo za Uislamu namna zilivyoweza kujengwa, zilivyoweza kuwekwa, ukikaa na ukatafakari utaona wazi ya kwamba hatuwezi kwenda kama hali ya kiuchumi ni mbaya. Nguzo ya kwanza ni kukubali ya kwamba hapana mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na mjumbe wake. Lakini nguzo ya pili kusimamisha swala tano. Hebu iruke nguzo ya tatu, nenda nguzo ya nne, utaona ni kufunga Ramadhani, na nguzo ya tano kwenda kuhiji Maka. Nguzo ya tatu iliyokaa katikati ya huku na huku ni zaka, na zaka maana yake hiya namau wa ziada, ni kukua na kuzidi. Na lengo la kuwekwa zaka ni kuhakikisha kwamba hali za kiuchumi zinaimarika katika jamii za Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kuimarika kiuchumi na hatuwezi tukawa sawasawa endapo hali ya utulivu na amani itakuwa haipo. Kwa hivyo tunajiona moja kwa moja kupitia Uislamu huu tulionao, Mungu aliyotutukuza kupitia huu, Alislamu dinul amni wal istiqrar, Uislamu ni dini ya amani na utulivu. Yeyote Muislamu popote alipo, akiwa ni chanzo cha uvunjifu wa amani, basi huyo hatakuwa na Uislamu uliokamilika na ana dhamana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amani, ndugu zangu Waislamu, ni kitu muhimu. Hatuwezi kuwa na uchumi imara, hatuwezi kuwa na majambo kadhaa ambayo ni mazuri kwa wanadamu endapo hali ya amani itakuwa haipo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi au sarbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya jamia, yeyote atakayeamka siku hiyo ana amani katika mwili wake, ana amani katika familia yake, ana amani katika mtaa wake, ana amani katika mkoa, wilaya au nchi yake. Muafa fi jasadihi, ana afya njema katika mwili wake. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku hiyo yeye pamoja na familia yake. Mambo matatu hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fakaannama hizat lahu dunya jamia, kana kwamba mtu huyo amekusanyiwa dunia yote kwa ujumla wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tudumishe amani, na kudumisha amani maana yake ni kujifunza Uislamu uliokuwa sahihi, kujifunza Uislamu uliokuwa sahihi na kujiepusha na ule Uislamu wa kiushabiki, jambo ambalo hakutufunza kupitia jambo hilo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtu wa amani, mtume ameleta amani, mtume ameleta matumaini yaliyokuwa mazuri katika nyoyo za Waislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mikono yetu ya kawaida na mikono ya nyoyo zetu adumishe amani katika nchi yetu.